Bana, mambo vipi mdau na mtazamaji wa SAM SHOP ZONE? Kwa mara nyingine tena uko nami Mr. Sam. Tunaendelea tulipoishia katika utengenezaji wa akaunti ya Adsterra. Katika video iliyopita tuliweza kutengeneza akaunti ya Adsterra na sasa tutakwenda kuweka matangazo yetu ya Adsterra kwenye website. Sawa. Mara ya mwisho kama unakumbuka tulitengeneza na hii nani account. Baada ya hapo tukatengeneza ad unit, ile ad unit ikawa bado kwenye review, kwa hiyo bado ikawa haijakamilika. Okay. Sasa kwa sasa tutakwenda kuangalia ile ad unit. Kama unavyoweza kuona, hii ndio ile website yetu ambayo tulitengeneza ad unit. Kwa hiyo tutakachokuja kufanya, tutakuja hapa kwenye kumshale kunachoshuka, tutakigusa ili tuweze kuona ile ad unit tuliyotengeneza. Ndio hii hapa hapo punda. Tutakuja kuiangalia, tutakuja kuchukua act nani, utakuja kuchukua nani kodi. Sasa ukiangalia hapa wanasema inactive. Kama ni inactive utalisubmit. Ukikuta hivyo utalisubmit, utakuta tayari imekuwa active. Inatakiwa active ndio uweze kucopy code. Then utakuja hapa kwenye copy code huku mwisho kabisa huku get code. Ukigusa hivyo then itakuleta kwenye sehemu kama hii hapa. Kodi ndio hii hapa inayoanza script type na hivi vinavyoendelea hapo. Then utakuja hapo wewe kwenye neno copy code utakopi. Baada ya hapo then utarudi sasa kuingia kwenye website yako ambayo unataka kuwekea yale matangazo. Okay, kama unahitaji kuweka matangazo kama vile ambavyo umeona kwenye website yangu haya yanayoonekana nje. Kuna matangazo ambayo yanaonekana mtu kabla hajafungua machapisho. Kwa mfano kuna hili linaonekana hapo juu. Hapa kuna matangazo kama haya. Sasa hayo sehemu ya kuyaweka, kuonyesha sehemu ya kuyaweka pamoja na hayo ya ndani. Hayo ya kuweka nje utakuja utagusa kwenye vibaa vitatu kwenye website yako hapa, then utakuja kwenye layout kule ambako tulikuwa tuna design website yetu. Baada ya hapo utakuja utaangalia sehemu ambazo zina neno advertisement. Kwa mfano upande huu hakuna, utakuja upande huu kwenye sidebar, ukiangalia ukishuka kuna AdSense, then hakuna sehemu ambayo ina advertisement. Sawa. Sasa ukikuta katika mazingira kama haya, itategemea na nature ya template unayoitumia. Sasa katika template kama hii utaangalia baadhi ya maeneo. Kwa mfano hapa kuna sehemu imeandikwa add gadget, utaigusa, then utakuja utagusa HTML JavaScript hii hapa utaigusa. Baada ya hapo utakuja hapa utaandika advertisement, then hapo utakuja kupaste ile code yako uliyo copy namna hii, then uta save. Sawa. Unaweza kuweka hata gadget nyingine, unaweza kaiongeza, ni wewe. Sawa. Au labda unaweza pia yes, ni wewe tu, na unaweza kuangalia katika hizi sehemu zingine kama kuna sehemu ambayo inaruhusu kuongeza gadget uta click. Lakini kwa mfano kama hapa hii template tunayoitumia hapa haina sehemu ya kuadd gadget, kwa hiyo sehemu ni moja tu hapa hapa. Sawa. Baada ya hapo sasa, okay, na huku juu hapa intro section utagusa add gadget, leo utakuja HTML hapa utapaste, lakini hapa kwenye title utaandika advertisement, then hakikisha una save. Utaangalia kama kuna sehemu nyingine. Sawa. Au ukikuta sehemu kama hii imeandikwa HTML, utaangalia kilichomo humo, kama hakuna jipya ambalo unaona. Kwa mfano hapa kuna maelezo hayo unaweza kuyabadilisha. Sehemu ambayo ina HTML unaweza kubadilisha, labda ukaweka HTML ya tangazo lako, then hapo kaandika advertisement.
Then ukasave. Yaani sehemu ambayo unatakiwa kuweka hii kodi yako ni sehemu yenye neno yenye HTML JavaScript. Sawa. Kwa hiyo kama haipo, wewe uta add gadget kama inakuruhusu ku add gadget kama mimi ambavyo nimeadd hapo. Then hapa chini uta save. Sawa. Baada ya hapo utakuja ku view website yako. Utakuja kwenye view blog. Sawa. Ukipitia pitia home hapa bado haijafunguka vizuri, haijafunguka bado matangazo. Lakini yakifunguka utaanza kuyaona. Template itakuwa na mabadiliko fulani. Kila sehemu uliyoweka utaanza kuona mabadiliko. Kwa mfano hapa unaona mtu akigusa sehemu, kwa mfano akigusa hapa home, kuna sehemu inampeleka kwenye matangazo. Unaona? Maana hapa matangazo yameshaanza kufanyaje? Yameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo hapa mtu akigusa huko, yeye matangazo yanahesabiwa kwamba yafanyaje? Matangazo yako yanaguswa. Kwa hiyo kule namna ya nani ya pesa kuongezeka inakuwa inazidi kuhesabu. Sawa. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Sema huku sasa hayaonekani kama ambavyo yalikuwa yanaonekana kwenye nini? Kwenye ile nani yangu, kwenye ile website yangu. Ni kutokana na template ambayo unakuwa umeichagua. Sasa pia unaweza ukachagua kuyaweka haya matangazo kwenye sehemu ya kwenye nani, unaweza ukachagua kuyaweka kwenye machapisho. Mtu akifungua chapisho anakutana nayo. Okay, tuje kwenye posts. Kwa mfano hapa kwenye hili chapisho, ukitaka kuweka tangazo hapo, utakachokifanya utakuja hapa kwenye hiki kalamu hapo utakigusa, then utachagua HTML view. Unaona kodi inavyoonekana ya hili chapisho. Then utakuja utaweka either hapa mwanzoni kabisa au njoo hapa kabla ya hii div, then utaweka hivi, then utakuja kupaste ile kodi, then utakuja kuangalia maeneo mengine. Let's say hapa ukitaka kuweka hapa, hakikisha unaweka sehemu hapa. Kwa mfano kuna sehemu hii kuna funga na fungua. Kama hujui HTML sasa, vitu vingine vinahitaji tu kuweza kukariri kwamba kwa mfano hii div ukikuta ambayo imeanza hivi haina stroke kama hii hapa, kama hii hapa. Hii ukikuta yenye ka stroke hapa hapa hapa, ukute ujue hiyo inakuwa ni imefunga. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa uje kabla ya hii ambayo haijafungua. Sasa hapo nashindwa namna kukuelezea vizuri kwa sababu mambo ya HTML kidogo yananipita kushoto. Then utakuja pia sehemu nyingine kama hii ambayo unakuta ina uwazi kama hivi hapa. Then utapaste code yako. Baada ya hapo utasave. Sawa. Baada ya hapo then baada ya kusave utarudi. Kwa hiyo ukienda kuview haya matangazo yataonekana wapi? Ndani ya chapisho. Sawa, kwa mfano chapisho letu si hili hapa, utalifungua. Ukishalifungua ina maana matangazo yakianza kuonekana yataanza kuonekana hapa mwanzoni, yatakuja kuonekana na huko chini. Kwa sababu sasa hivi bado haijaonekana, maana yanachukua muda kidogo kuweza kuonekana. Kwa hiyo yakionekana itakuja kuonekana kwenye machapisho humu. Unaona? Mtu akiangalia vibaya anaweza akashindwa kutofautisha, kama ukikuta kwa mfano machapisho ambayo yanafanana na bidhaa husika. Yaani unakuta bidhaa uliyoiweka na tangazo la bidhaa lingine ambalo linaingia inakuwa inafanana na hii. Kwa hiyo pengine mtu anashindwa kutofautisha kwamba bidhaa hii ndo hii ndo hii au vipi. Unaona? Sema ya tangazo lenyewe ukiligusa, kwa mfano hii picha ukigusa inafunguka picha kama picha. Lakini ya tangazo lenyewe ukiligusa linakupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweka matangazo kwenye website, na matangazo yako yanaweza kusoma muda na wakati wowote, huwa inachukua muda kidogo. Kwa hiyo tukutane katika video nyingine ambayo nitakuja kuelezea namna gani ya kuweza kuepuka kuweka matangazo yenye maudhui kama ya ngono kwenye website yako, kwa sababu kuna matangazo mengine ukiyaweka unakuta yana display picha fulani ambazo kidogo sio nzuri. Sawa. Okay, tukutane katika video ijayo. Naitwa Mr. Sam na hii ni SAM Shop Zone.